Ambayo imeupata leo, ulikuwa unatarajia matokeo haya kwa timu ambayo wamecheza nayo au ulitarajia zaidi ambacho kimetokea uwanjani?
Hii ni Champions League, inamaanisha ni ligi ya mabingwa. Yoyote ambayo unamuona kaja hapa anacheza hiyo ligi, basi sio timu ya kuidharau. Labda utofauti huwa unakujaga kwenye aina ya zile mashindano ya nchi husika. Let's say hapa NBC Premier League labda na nchi yao, so wanaangalia namna ligi gani ina ushindani sana. Nafikiri kwa sasa hivi ligi yetu ya NBC Premier League timu zake zinakuwa bora sana, tofauti na nchi nyingi sana ambazo ziko kwenye ukanda huu wa East Africa. Kwa hiyo matarajio ya Yanga kiukweli yalikuwa ni kama haya ambayo tumeyaona. Mimi binafsi nilikuwa natarajia kuanzia goli 3 kwenda mbele, na ndo nilivyobeti hivyo, kama mjui. Nimebeti goli 3 kwenda mbele na nimebeti Mayele atafunga, na hivyo nimepata hela. Kwa hiyo nilitarajia hivi, sijui wengine.
Madee, msimu uliopita Yanga haikuanza vizuri, ilipigwa nyumbani na ugenini. Kwa namna ambavyo umeona Yanga wameanza msimu huu, kuna matarajio makubwa ambayo watu wengi wanatarajia kwamba Yanga ifike angalau hatua ya makundi, alafu kuanzia hapo lolote linaweza likatokea.
Yes, ni mapema sana kusema moja kwa moja kwamba tutaenda kwenye makundi, kwa sababu kama nilivyokudokeza hapo mwanzo, hii ni ligi ya mabingwa. Unavuka kisiki hiki unakutana na kisiki cha bingwa mwingine. Kwa hiyo ningekuwa mtabiri labda ndo shughuli yangu, ningekubaliana na hilo swali lako moja kwa moja kwamba tunaenda huko, lakini hayo ni matarajio ya kila mshabiki wa Yanga, kila mchezaji wa Yanga, kila kiongozi wa Yanga anatamani kwa sasa hivi kuona timu yake inacheza kwanza kwenye makundi, and then hayo mengine hayo tutayapata huko mbele ya safari.
Zalan FC ni timu ambayo ilikuwa haifahamiki kabisa, na namna ambavyo ilikuwa inazungumzwa kabla ya mchezo huu ni ilikuwa kama vile inabezwa. Umeonaje kiwango chao na uwezo wao?
Nafikiri kilichoangusha sana wale machizi ni quality ya Yanga sasa hivi. Namna ambavyo wao wamekuja kucheza ni namna ambavyo wanacheza timu ya ugenini. Wamecheza vizuri sana special first half nimeona walikuwa wameplan kabisa hii mechi labda wapate draw au kufungwa fungwe goli moja. Kwa hiyo malengo yao ya kipindi cha kwanza yalikuwa yamefanikiwa. Nafikiri mwalimu aliona namna ambavyo machizi hawashambulii. That's why ikaingizwa Nkane. Nkane ndo kaanzisha mambo mengi sana ambayo tumeyaona kipindi cha pili, na ndo tukapata hayo magoli yote ambayo tulikuwa tunatarajia. So nafikiri ni timu ambayo ina uwezo sana kucheza ugenini kwa namna ambavyo nimeona walivyocheza kipindi cha kwanza.
Lakini leo alikuwa nyumbani.
Leo alikuwa nyumbani, lakini bado hapa ni ugenini tu.
MADEE, tunaona hat-trick ya kwanza ya Fiston Kalala Mayele tangu amefika Dar es Salaam Young Africa. Unafikiri kwamba huko anapoenda ataendelea kufanya vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba anapata magoli mengi na kuwa hata mfungaji bora?
Alafu uzuri hii ligi ya mabingwa bwana, mtu kapata goli nyingi sana, kawa mfungaji bora, goli 7, goli 8. Yaani natamani mechi inayofuata Fiston Kalala Mayele apige tena hat-trick. Ina maana atakuwa na goli 6 hapo. Baadaye mechi inayofuata papatu papatu kaweka moja. Mbona tunaenda kuwa na mfungaji bora anatokea Yanga kwenye Champions League.
Lakini Simba wapo ugenini siku ya leo, naomba kuuliza kuhusu Simba.
Yes.
Wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Hii inaonyesha kwamba kuna competition kubwa sana kwa Simba. Unafikiri kwa kama ni mshabiki wa Yanga, timu hii pinzani itafika wapi?
Pinzani ipi sasa?
Simba.
Ya Simba. No, uzuri ni kwamba Simba ni wazoefu sana kwenye Champions League. Na nimekwambia ukiangalia ligi ya Malawi na ligi ya nyumbani kwetu hapa, ubora wake unaufahamu. Sasa hivi tuna ligi moja nzuri sana, ligi ngumu, ligi ambayo ina ushindani. Kwa hiyo kilichotokea mimi pia nilikitarajia. Simba angeweza kupata matokeo huko huko ugenini, especially Malawi. Kwa hiyo Simba na nawapongeza, wamefanya vizuri.